Ukilinganisha na wingi wa miaka kama kiongozi wetu, tunabaki tunashangaa tu, huyu kweli alikuwa mtu wa aina gani? Huyu ni mbegu ya aina gani hii? Kuna yeyote tunaweza kumlinganisha naye? Viongozi wa dini tunajifunza nini kutoka kwa Mwalimu? Ninyi viongozi wetu mnajifunza nini? Watanzania wote tunajifunza nini? Kwa kufuata mfano wake, nasi tumuombe Mungu atujalie kuishi maisha yanayoacha alama njema, yaani tuendelee kuishi hata baada ya kukamilisha safari ya maisha yetu hapa duniani. Hatutakumbukwa kwa wingi wa miaka tunayoishi hapa duniani, bali kwa alama njema tulizoacha kwa vizazi vinavyotufuata. Tuwe watu wa sala, wenye hofu ya Mungu, pasipo kujali unaamini katika dhehebu gani. Mzaburi anasema, heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, heri Tanzania ambayo Bwana ni Mungu wao. Kama tulivyosikia katika somo la kwanza, tuitegemee hekima ya Mungu ili tuongoze katika utendaji wetu. Sulemani hakutegemea kitu kingine, na hata alipoombwa chagua, sema chochote, yeye alisema Mwenyezi nipatie hekima. Lakini na yeye alipojisahau hapo baadaye akategemea malimwengu, ona, akatengeneza mazingira ya ufalme wake kugawanyika. Mwenyezi Mungu ndiye tegemeo letu. Tutegemee hekima ya Mwenyezi Mungu badala ya kutegemea akili na uwezo wetu binafsi. Tusipomtanguliza Mungu, tutaishia kulewa madaraka na kusahau kuwa cheo ni dhamana, kama ambavyo Mwalimu alitukumbusha. Kwa mfano wake tudumishe daima umoja na mshikamano wetu kama Watanzania, ambazo ni tunu njema alizotuachia na ambazo zina msingi wake katika Mungu mwenyewe. Hata ukisoma Injili ya Yohane sura ya 17 mstari wa 21. Kama tunavyoimba katika wimbo daima kuwa ngao yetu. Mwisho, ninamwalika kila mmoja wetu akumbuke kuwa duniani tunapita. Mungu ametuumba kwa malengo maalum na wala hakuna aliyepo kwa bahati mbaya. Tutumie vema mali za dunia na katika kuhusiana vizuri na wengine na kupafanya hapa Tanzania pawe mahali pazuri pa kuishi, ili hatimaye zitusaidie kufika mbinguni. Tukitumia vizuri mali tuliyopewa na Mwenyezi Mungu, hii itatusaidia kufika mbinguni. Tukaacha ubinafsi, tukaacha mambo mengine yote yanayohujumu, basi tutafika mbinguni. Tuwe watu wa shukurani kwa mema mengi anayotujalia Mwenyezi Mungu na wakarimu kwa wenzetu wasiokuwa navyo na wahitaji. Na kwa namna hiyo tujiwekee hazina mbinguni. Tumwombe Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, tunaposali abariki taifa letu, awabariki viongozi wetu, na hasa akubariki wewe mama ambaye umebeba mzigo wa nchi hii. Sisi tutabaki kuwa waombezi kwako, tutasali kwa ajili yako ili Mwenyezi Mungu awe nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.